Kile ambacho Mungu amenipa nikupe wewe, na wewe ukaendelee, na wewe ukapiga hatua. Majina ya nani? Majina ya Mungu. Haleluya! Leo tunaendelea. Bwana apewe sifa. Leo tunaendelea, tunaanza na Yehova Yawe. Umeelewa hivyo? Yawe aliyoimba Yawe anajua jina la Yawe ni jina la Mungu. Haleluya! Jina la Yawe ni jina la nani? Sasa tunaanza na Yawe. Haleluya! Yawe maana yake mimi niko ambaye niko. Siku ile tulitaja lakini hatukulizungumzia. Maana ya Yawe ni mimi niko ambaye, ongeza sauti, mimi niko ambaye, nataka wote waseme mimi niko ambaye. Sasa ukisikia mtu akikuuliza akisema mimi niko ambaye niko, maanake kwamba alikuwepo na atakaye siku zote, alikuwepo na atakaye kuwepo, maanake ni milele na milele, na huko alikuwepo mwanzo na mwisho. Kwa hiyo mimi niko ambaye niko. Haleluya, Bwana apewe sifa. Hebu soma katika kitabu cha Kutoka 3:14.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Akasema, ndivyo utakavyoambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Akasema, mimi niko amenituma kwenu. Endelea.
Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu,
Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu.
Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu
Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu
langu hata vizazi vyote.
hata vizazi vyote. Haleluya! Keti.
Amen.
Vizazi vyote vitakapopita, muelewe kwamba Yawe maana yake mimi ni niko ambaye niko. Haleluya! Bwana apewe sifa. Mimi ni niko ambaye niko. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukisema, ukiona Yawe, maana yake mimi ni niko ambaye niko. Haleluya. Na uambie wana wa Israeli, hili ndio jina langu, hili ndio jina langu. Uwaeleze, uwaambie kwamba hili ndio jina langu mimi. Nilikuambia mwanzoni, Mungu kabla hajaonana na Musa alikuwa anajulikana kama Mungu Mwenyezi. Wakati anamtoa Ibrahim kule Iraki, Mesopotamia, alipomtoa kumpeleka katika nchi ya Kanani, alikutana na Ibrahimu kama Mungu Mwenyezi. Lakini alipokuja kukutana na Musa alibadilika, akasema kwamba waambie mimi ni niko ambaye niko. Na mahali fulani anasema yeye alijulikana kama Mungu Mwenyezi, lakini kwa jina la Jehova hakujulika. Kama naongea na watu mahali hapa, alijulikana kama Mungu Mwenyezi, lakini katika jina la Jehova hakujulikana. Yaani majina yalikuwepo lakini hakujulikana. Alikuwa anajulikana hatua kwa hatua. Haleluya! Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo alijulikana kama Mungu Mwenyezi wakati wanakutana na Ibrahimu. Sasa uzao umepita, Ibrahimu hayupo, anakwenda kukutana na Musa kama Mungu, kama Yawe. Yawe ni jina la Kibrania. Yawe ni jina la Kiibrania, la Kiibrania. Waibrania Mungu anamuita Yawe. Haleluya. Maana yake nini? Niko ambaye niko. Kwa hiyo Yawe Ilikuwa ni manake Musa siku hiyo wakati wanaongea na Mungu ili akawatoe wana wa Israeli, aliambiwa mimi ni Yawe. Umenielewa vizuri? Lakini katika tafsiri ya Kiswahili tunapokuja kutafasiri Yawe kwa wale watafasiri walivyoitafasiri kutoka Kiebrania na kuileta Kiswahili, maanake mimi niko ambaye niko. Come on, naongea na watu mahali hapa. Punga mkono juu namna hii. Sema Mungu wetu ni niko ambaye niko. Tunaelewana vizuri? Yawe. Narudia tena, na repeat again. Yawe ilikuwa ni neno la Kiebrania. Na Musa wakati anaambiwa, aliambiwa kwamba mimi ni Yawe. Umenielewa vizuri? Mimi ni nani? Ni Yawe. Lakini walipokuja watu wa tafasiri kulileta Kiswahili, ndipo tafasiri yake ya Yawe ni mimi niko ambaye niko. Kwa hiyo majina yote unayeyaona, haleluya, yote yametokana Kiebrania, lakini kwa tafasiri za Kiswahili ndio unazikuta sasa tafasiri zake. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo sasa ni wakati wako wa kujua jina hili la Yawe. Haleluya, Yehova Yawe. Ni wakati wako wa kufahamu sasa jina hili, kwamba tunamwabudu yeye niko ambaye. Haleluya, Bwana apewe sifa. Tunakwenda namba 2, Yehova Rafa. Yehova Rafa. Yehova Rafa. Yehova Rafa. Maana Yehova Rafa, Mungu atuponyaye. Ukiwa unapitia changamoto zozote, utalitamka jina hili katika maombi yako. Wewe ni Mungu utuponyaye. Waweza kuniponya, waweza kuniokoa, waweza kunifungua katika vifungo vyangu vya magonjwa. Kwa hiyo wewe ni Yehova Rafa. Hebu soma katika kitabu cha Kutoka 15:26.
Kutoka 15:26 inasema, akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake.
Ehe. Akawaambia
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote.
Sitatia ndani yako maradhi yoyote. Kama naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Sitatia, sitaweka maradhi ya yeyote ndani yako. Sitaachilia kansa ndani yako.
Amen.
Sitaachilia kiharusi ndani yako. Sitaachilia ugonjwa wa moyo ndani yako, maana yeye ni Jehova Rafa, Mungu atuponyaye.
Amen. Amen.
Mungu atuponyaye.
Amen.
Mungu atuokoaye.
Amen.
Mungu atuponyaye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ni ndimi Bwana nikuponyaye.
Ehe. Mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Haleluya. Keti. Unajua mimi wanaomba, namwambia Mungu, magonjwa yoyote ya Kimisri ni ufunuo mpaka huo na uelewa. Usipokuwa na uelewa, unafikiri kuugua tu, kuwa na kansa, wewe kuwa na kisukari, wewe kuwa na kiharusi ni jambo la kawaida. Mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli, hii ni haki yake kudai. Ni haki yako kudai uzima, uponyaji. Namwambia Mungu, kansa na ipite mbali na maisha yangu. Wakati fulani wanasema usile wanga, wanasema usinywe chai yenye sukari nyingi. Come on. Najiuliza, Mungu aliyoleta ugali, Mungu aliyoleta wali, tunapimiwa kula tule kwa kiasi fulani. Sijui kama naongea na watu hapa. Tunapimiwa kwamba tule kwa kiasi fulani. Ukila hivyo sana unaambiwa unapata sukari. Sukari. Sasa tunaanza kukimbizana kutafuta vitu ambavyo havina sukari. Unajiuliza, Mungu alileta mchele wa nini?
Mungu alileta, kama yeye alileta mchele, kumbe mchele umebeba magonjwa, umebeba sukari. Mungu ameleta ugali, kumbe wanga umebeba sukari. Mungu ameleta ndizi, kumbe ndizi zimebeba sukari. Tule nini? Ndipo tunarudi, anasema sitatia magonjwa ya aina yoyote, magonjwa kama kansa, magonjwa kama sukari, magonjwa kama kiharusi, sitatia magonjwa yoyote, magonjwa kama ya moyo sitaweka ndani yako.
Yes. Amen. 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 Amen.
Magonjwa yote unayajua, magonjwa ya Kimisri unayajua ambaye yanawatesa watu, sitaweka kwako, sitatia kwako.
Amen. Amen.
Hata kama umekula ugali, hata kama umekula wali, sitatia kwako.
Yes. Yes. Amen.
Mimi ni Jehova Rafa, Mungu nikuponyaye, Mungu nikuokoae, Mungu nikuokoae.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Mimi ndio Jehova Rafa.
Amen.
Hakika sitaweka ugonjwa kwenye maisha yako.
Amen.
Bora karabo sekete makata.
Yes. Amen.
Sitaweka ugonjwa. Unaisikia sukari inatesa watu, unasikia kansa inatesa watu, unasikia yamkini pengine kiharusi, stroke inatesa watu, unasikia ukimwi unatesa watu. Mungu anasema ya kwamba mimi ni Jehova Rafa, mimi ni Mungu nikuponyaye, sitatia ugonjwa aina yoyote, sijui figo kufeli, mimi sitatia kwako.
Amen.
Come on.
Amen.
Naongea na watu mahali hapa, naongea na dunia mahali hapa.
Yes.
Yesu anasema ya kwamba hatatia magonjwa yoyote. Yeye ni Jehova Rafa, Mungu akuponyaye.
Amen. Amen.
Atakuponya juu ya maisha yako, atakuponya juu ya watoto wako, atakuponya juu ya maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Magonjwa yote unayajua yatapita mbali na wewe, hayatakaa karibu na wewe, hayatakaa karibu na watoto wako, katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Na watu wote waseme amina.
Amen. Amen.
Sema amina tena,
Amen.
ongeza amina tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatatia. Na hili ni agano la Baba, ni agano la Mungu wetu. Dunia inasema usile wali, dunia inasema usile ugali. Hayo ni mambo ya kitabibu. Haleluya. Usiweke chumvi sana, weka chumvi kidogo, utapata sukari. Lakini huku Bwana anasema ya kwamba wewe uliookoka, wewe uliomfuata Mungu, mimi sitaleta magonjwa hayo.
Yeah.
Hata ukila wali, ukila ugali, mimi sitaleta hayo magonjwa.
Amen. Yeah. Yes. Yeah.
Yatapita mbali, hayatakaa karibu na wewe, yatapita mbali.
Amen. Amen. Amen.
Magonjwa yote ya Kimisri hayatakaa karibu na wewe.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amen. Amen.
Sijaona kama watu wanasema amina. Sema amina. Sasa nikishasoma hivi nakaa, nasikia dokta anasema usiweke chumvi, yaani kula isiwe na chumvi. Haya, usile wali. Inawezekana? Nauliza, inawezekana? Tukale nini? Usile ugali, inawezekana? Hichi ndio chakula cha mtu maskini, cha mtu hali ya chini. Hilo lisamaki la 15,000 na vindizi vitatu liwekwe hapo, utakula? Utashiba na watoto wako? Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Magonjwa yote niyajuayo Yaliyo mabaya, ongeza sauti, kama kansa, kama sukari, kama kiharusi, kwa jina la Yesu.
Magonjwa yote niyajuayo Yaliyo mabaya, kama kansa, kama sukari, kama kiharusi, Kwa jina la Yesu.
Ongeza sauti, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yapite mbali, yapite mbali, sema yatoweke, yasiwe sehemu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Yapite mbali, yapite mbali, yatoweke, yasiwe sehemu ya maisha yangu, Kwa jina la Yesu.
Kila ugonjwa, ugonjwa wowote wa moyo, kwa jina la Yesu.
Kila ugonjwa, wa moyo, Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Natamka leo, ongeza sauti, natamka leo, kwa jina la Yesu, kila magonjwa ya aina yoyote, Yesu, na yafutia mbali, kwa jina la Yesu.
Natamka leo. Natamka leo. Kwa jina la Yesu. Kila magonjwa ya aina yoyote, kwa jina la Yesu, Nayafutilia mbali. Kwa jina la Yesu.
Iwe ni ukimwi, kwa jina la Yesu, toweka ndani ya maisha yangu, kaa mbali na mimi, katika jina la Yesu.
Iwe ni ukimwi. Kwa jina la Yesu. Toweka ndani ya maisha yangu. Kaa mbali na mimi.
Kila magonjwa ya aina yoyote nayatoesha, hayatakaa karibu na maisha yangu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kila magonjwa ya aina yoyote nayatoesha, hayatakaa karibu na maisha yangu. Katika jina la Yesu.
Shout amen.
Amen.
Shout amen.
Amen.
Shout amen na vigelegele. Haki yako. Yule mwanamke Mkananayo akamwendea Yesu akamwambia, mtoto wangu anaumwa, ana shida, waweza kumwokoa? Yesu akasema, chakula cha watoto siwezi kumpa mbwa. Come on. Wewe unafikiri Yesu alitukana? Anasema wakati kwa Wayahudi mtu yeyote asiyeokoka, tafasiri yake, au mtu yeyote ambaye sio Myahudi, kwa tafasiri ya Torati alikuwa anaonekana hana haki ya kupata uponyaji. Sasa Yesu anasema chakula cha watoto, watoto ni wale waliookoka. Piga makofi. Watoto ni wale waliookoka. Watoto ni wale waliomkiri Bwana Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao ndio watoto wanayezungumziwa kwa kizazi hichi. Kizazi kile ilikuwa ni wana wa Israeli. Come on, naongea na watu mahali hapa. Nyakati zile ilikuwa ni wana wa Israeli, lakini Yesu ameleta wokovu kwa ajili ya dunia yote. Waliokoka ndio sasa, hao ndio watoto wa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo Yesu akamwambia, si vyema kuwapa mbwa vyakula. Maana yake nini? Haki ya uponyaji ya watoto wa Mungu. Haki ya uponyaji ni kwa ajili ya watu waliookoka. Watu waliookoka, haki yao ya kuponywa ni haki yao. Magonjwa mabaya yasipite kwao, kwa sababu wamemkiri Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wao ni watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, magonjwa mabaya yatawekwa mbali, hayatakaa karibu na wao, kwa sababu haki yao ya kuponywa na Yesu Kristo. Wao, nasikia upako.
Amen. Yes.
Karabosaka.
Amen. Woo.
Haki yao ni haki. Hii ni haki ya kusema ewe kansa, pita mbali. Hii ni haki ya kusema ewe stroke, pita mbali. Hii ni haki ya kusema ewe sukari, toweka. Hii ni haki ya kusema ukimwi usiende kwa watoto wangu, usiende kwa ndugu zangu, usiende kwa watoto wa nyumba ya Bwana, upite mbali.
Yes. Yes. Amen.
Wow, nasikia upako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni haki.
Amen.
Wow.
Yes.
Sijui kama kuna watu wako kanisani hapa. Hii ni haki.
Amen.
Haki lazima itendeke.
Yes.
Bwana sio muongo, Bwana sio dhalimu. Ukisha kuwa na yeye, hakika nakwambia na kuhakikishia, hata ruhusu magonjwa ya Kimisri uyajuayo, magonjwa mabaya unayoyafahamu yaje kwako, yatapita mbali na wewe, yatapita mbali na watoto wako, yatapita mbali na nyumba yako.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Wow, nasikia upako.
Amen. Yes.
Woo!
Amen.
Hata ruhusu
Yes.
sukari itatoweka,
Amen.
kansa itatoweka.
Amen.
Come on, kiharusi kitatoweka,
Amen.
shinikizo la damu litakaa mbali na wewe.
Amen.
Ugonjwa wa moyo utakaa mbali na wewe.
Amen.
Wewe ni masihi wa Bwana.
Yes.
Wewe ni masihi wa Bwana.
Amen.
Wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana.
Amen.
Wewe ni masihi wa Bwana.
Amen.
Yesu atakaa karibu na wewe.
Yes.
Atayapinga hayo yote yaliyo mabaya.
Amen. Yes.
Kama anavyowapinga wachawi, ndivyo atakavyopinga na magonjwa.
Amen. Yes.
Siku moja nilikuwa naumwa vidonda vya tumbo. Sijawa mchungaji, lakini natamani kuhubiri. Kila saa nasikia gesi na nasikia kuna kiungulia cha ajabu ndani yangu, na ni kila wakati nimejaribu na kujaribu na kujaribu. Siku moja nikamwambia Mungu, nitawezaje kukutumikia nikiwa na kitu kama hichi? Ni pagumu, nasikia kiungulia, nawezaje kuhubiri? Mungu akanisikia, akaniponya. Aka vidonda vya tumbo. Nilienda hospitali nikapigwa x-ray. Wakaniambia utumbo ilikuwa imebaki wiki 2 ukatwe. Wakanionyesha. Lakini nikaingia kwenye maombi pamoja na zile dawa, nikaingia kwenye nini? Kwenye maombi. Baada ya muda fulani nikala mua, nikala kila kitu, nikala kila kitu ambacho kinaitwa maharage, kila kitu, dagaa. Sasa juzi juzi nilikuwa najisikia sio vizuri, nikasema ngoja nikafanye check up. Nikafanye check up. Wakaniambia sasa tufanye check up ya vidonda vya tu. Wakaangalia, wakasema hauna hata dalili yeyote.
Amen.
Hakuna hata dalili yeyote. Hauna vidonda vya tumbo. Naongelea ni miaka 10 na kitu imepita. Niko salama. Nasimama hapa na jasho lote hili. Bwana aruhusu kiharusi, labda niwe nimemkosea, labda nimemtenda uovu wa ajabu, lakini kwa hivi nilivyo sijivuni, ni haki yangu. Watu wengine watasema najivuna, ni haki yangu wewe. Na Mungu hawezi kunipa jaribu ambalo litaniangusha. Ananipa jaribu ambalo lina mlango wa kutokea. Chochote kitakachokuja kitatoka. Come on. Sijaona kama watu wako kanisani. Mungu hawezi kumpa mtu wa Mungu jaribu ambalo litamwangusha. Kama liko ni la kwako mwenyewe, tamaa zako, lakini la Mungu huwa lina mlango wa kutokea. Yay! La Mungu lina kamlango ka kutokea. Litakalokuja lolote, kama ni jaribu la Mungu litatoka. Sasa usinilazimishe eti kwamba mimi kansa itakuja kwangu, lazima ikae mbali. Haleluya! Asante, ubarikiwe sana. Pokea kwa jina la Yesu, na uzima ukawe juu ya maisha yako. Kansa ikae mbali na wewe. Sadaka yako hii, kansa ikae mbali na wewe. Stroke ikae mbali na wewe. Kiharusi kikae mbali na wewe. Hey, ugonjwa wa moyo ukae mbali na wewe. Bwana akauishe maisha yako. Pokea na wewe ulioko. Wao, nasikia upako. Karaboseke yakata. Woo! Haleluya. Kuna Mungu ameelewa. Huyo ni Jehova Rafa. Aya, sema Jehova Rafa. Sema Jehova Rafa. Sema Jehova Rafa. Sema Jehova Rafa. Achana na Jehova Rafa. Anasema sitatia ugonjwa. Yote unayoyajua wewe yaliyo mazito sitayaachilia yaje kwako. Ndio maana tuko salama. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ah, Bwana, sema tena Bwana, na hakuna mwingine, oh, hakuna mwingine kama wewe, kama, oh, hakuna mwingine. Haleluya. Mungu awabariki. Haleluya. Haleluya. Shalom, shalom.